Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu katika Mwenge wa Kaunti katika siku ya leo. Mada muhimu sana kwamba licha ya kwamba ni haki yetu, manake imeamrishwa kikatiba, lakini kwa asilimia fulani haki ile haina faida kwa mujibu wa ndugu zetu ambao wako hapa studio. Ni lazima turudi nyuma tukajiulize itakuwaje kuanzia sasa na kuendelea, hivi vikao vya umma ambavyo vinawekwa ili wananchi wajumuishwe kutoa maoni vitakuwa vinazalisha matunda. Na watu watakuwa wanaheshimiwa maoni yao, hata kama si maoni ya kuridhisha mwache aongee, kama ni maoni mengine ya kuridhisha mwache aongee. Kuna uhuru, kila mtu aongee maoni yake, alafu baadaye tukaangalia wale wengi wapewe, maanake ndio demokrasia. Lakini kwa mujibu wa Paul Chirchir Tarimbo anasema huo sio ukweli, sio ukweli. Anasema na ma MCA wengi wataogopa kusema, lakini wengi wao wanapitia kile ambacho si sawa, maanake lazima waimbe wimbo wa mtu ama waimbe wimbo wa chama. Nicholas Galgalo, nimesikia hii kauli ya kwamba hata kama havina faida amewashauri endeleeni kuvifanya, lakini nataka kuuliza swali moja, tutafanyaje wakati mnaendeleza kuvifanya viwe vitazalisha matunda kwa mabadiliko katika kaunti ama taifa kwa tutafanyaje kuhakikisha kwamba yanayozungumzwa kule yanafika huku? Manake mtu akuyafikisha huku ni mwakilishi wadi, na nyinyi kina Nicholas kama rais hauna imani na mwakilishi wadi, sasa vitafikishwa wapi kule katika bunge?
Shukran sana Rashid. Mimi nikiwa rais wa bunge la mwananchi nimeweza kutembea karibu bunge 46 Kenya nzima, na niliweza kufungua bunge around, karibu 22 Kenya mzima. Even this week, next week tunaenda kufungua bunge ingine Marsabit. Tutafungua bunge ingine Bungoma. Tutafungua bunge la mwananchi ingine hapa Laikipia. Na sababu za kufungua hizi bunge la mwananchi, tunataka iwe alternative way ambapo wananchi wanaweza kusanyika pale na waweza wakuongee mambo za wananchi, kwa sababu the way wenzangu hapo wamesema mambo za bunge la mwananchi. Unajua bunge la mwananchi katika ile inaitwa chapter 11 inatuletea mambo za ugatuzi. Ukienda mambo za kifungu cha 1086 inatuambia mambo za devolutions na kazi ya the ugatuzi wa ngazi ya juu na ugatuzi wa ngazi ya chini. Na sasa Rashid, ukiangalia kitu inaitwa Article 4, si Article 4, functions za zile za county governments, Hizi devolutions, sorry?
Fourth schedule. Fourth schedule.
Yes, fourth schedule inatuambia kuwa zile functions za county government, kulikuwa na mambo za kilimo ambazo zilipelekwa county, mambo za hospitali, mambo za upangaji wa jiji, mambo za ardhi. Ukiangalia sana ambazo nataka mahali ambapo nataka kuangazia, mahali ambapo MCAs wetu sana sana waangazii mambo za hospitali. Mambo za hospitali, ukienda hospitali zetu za county za level 5 unapata uende zahanati, unapata hospitali ambapo watu wanaenda kuangaliwa, lakini kuenda pale kwa dispense, kwa pale mahali ambapo pharmacy kupewa dawa, hakuna dawa yote, hakuna tembe yote, na wananchi wetu wanaumia, na wale watu ambapo wanataka wanafaa ku oversight the governor ni our MCAs wetu. So au watu wafanye kazi zao. So imetuachia sisi wananchi wa bunge la mwananchi, kwa sababu bunge la mwananchi iko open kwa kila mtu, na hapo ni mahali ambapo badala mtu aweze fikia MCAs wake, aweze fikia governor, aweze fikia mbunge wake. Tumeachiwa kama wananchi wa watu wa bunge la mwananchi, watu wakuja hapo waongee kuwa nimeenda hiyo hospitali nimepata hakuna dawa. Sasa mahali jinsi ambapo au wa viongozi wetu wanaweza sikiza, it is because tunashukuru Mungu kwa sababu nowadays kuna media ambapo mtu anakuja, ukienda pale Jeevanjee utapata media zaidi ya 20 ambao wanakuja daily kukava zile mambo ambazo watu wanasema, na mtu akizungumza unapata ni nafasi ambapo hao viongozi wetu wanasikiza.
Bwana, kuuliza kama rais, umejaribu pengine kwa faida ya wale wananchi, maanake umeenda hospitali kwa zahanati, umeona hali ya hospitali si ya kuridhisha, hamna madawa, ili kujaribu kutafuta ule uwajibikaji, mmejaribu nyinyi wenyewe ima kwa barua kupeleka kwa mabunge ya kaunti ama kuwaomba waje katika mabunge la wananchi, kama ni waziri wa afya wa kaunti, kama pia ni mwakilishi wadi wa hilo eneo.
Yes.
Je, mmejaribu? Na je, mkiwatumia maombi wanafika ama hawafiki?
Tumejaribu Rashid. Unajua uzungumzi uzuri wa bunge la mwananchi, tukiongea hatuongei kimaneno tu, pia tunaweka kwenye maandishi, na we normally andikia barua, tunaandikia barua zile kama wizara ya afya, kama hospitali, kukiwa na issue Wanakuja, lakini sometimes they ignore mara mingi kwa sababu wanasiasa wengi wana uoga ya kuja bunge la mwananchi.
Wanakuja.
Sababu ya uoga ya kuja bunge la mwananchi ni kwa sababu bunge la mwananchi ni mahali ambapo watu wanaelewa haki zao, wanaelewa bajeti, wanaelewa sheria, na wengi sana wanaogopa kuja bunge la mwananchi. Lakini nashukuru Waziri John Mbadi last year kukiwa na mambo za bajeti mwezi wa 4 alikuja bunge la mwananchi.
Naam. Tuende kwa Mbadi. Kabla tuende kwa Mbadi, nakuuliza hawa wa county. Nauliza tu hawa mawaziri wetu hapa wa Nairobi wanakuja?
Sijasikia, lakini nimesikia Chirchir MCA amesema atakuja hii wiki.
Haya, sasa tutakuja tuweze kuzungumza, nitarudi baadaye uje ufafanue zaidi. Niliona Mbadi kweli alifika, kwa nazungumzia wale kwa county level, je, wanakuja? Lakini tuze tusikie anachokizungumza Speaker Moses Wetangula ambaye alikuwa ametembelea.